Tunaenda kugusa kanisa, kanisa, kanisa. Watu tuko tunataja Mungu, polisi wanatujia na mabomu kuja kutuzuia kutaja Mungu. Tumefika mahali tunagusa kanisa, tunagusa kanisa, tunagusa kanisa. Mi nasema wale polisi waliokuja na watu wote waliowatuma, nasema kama kinywa cha Mungu, ninao uhakika ya kwamba Mungu hatanyamaza. Ninao uhakika Mungu hatanyamaza. Wabunge mtanyamaza, mbunge wa Mbeya Tulia Ackson utanyamaza, utajizima data, utafanya hayo hauyaoni, utanyamaza, utanyamaza. Lakini naambia Mungu hatanyamaza. Ni swala la muda, ni swala la muda. Leo mmeshika mpini, sisi tumeshika makali, lakini swala la muda, ni swala la muda, ni swala la muda tu, ni swala la muda, ni swala la muda. Juzi juzi hapa Godbless Lema aliposti kitu kimoja kwenye ukurasa wake wa Twitter, akaandika kwamba mchungaji akiongoza kanisa bila kusajili anaingizwa jela, anafungwa jela miaka 3 na siku 14. Lakini vilabu vya pombe au baa zikionekana hazina usajili zinatozwa faini na kuambiwa zitafute usajili. Niongee jambo hili kwa serikali ya awamu ya sita. Niongee jambo hili. Niongee jambo hili kama mtu wa Mungu, kama balozi wa Mungu, kama kinywa cha Mungu. Nafahamu ni wazi mmemfunga Mbarikiwa kwa kile ambacho nyinyi mnakiita kuendesha taasisi haramu, kuendesha taasisi bila kusajili. Lakini kwa upande wangu naweza nikasema mmemfunga Mbarikiwa kwa sababu za kisiasa ambazo ni nje na hicho mlichokisema. Sasa niongee jambo gani la msingi sana? Acha na hii sentensi nilizoongea hapa. Niongee jambo kwamba tumefika mahali sasa ndani ya nchi ya Tanzania, vilabu vya pombe, magenge ya kuvutia bangi, magenge ya madangulo watu wanayojiuzia, vimekuwa ni vitu ambavyo ni halali kuliko kanisa. Mimi binafsi ni jambo ambalo limenisikitisha kuona ile Jumapili iliyopita polisi wanakuja kanisani kikosi kazi cha Injili na kufunga ibada, kusimamisha ibada. Wanakuja wakiwa wana mabomu ya machozi. Okay, hawakuyatumia sawa, lakini waliona kanisa ni jamii ya aina gani? Hivi kweli madangulo yote pale Mbeya wameyashughulikia? Watu wanaojiuza pale Mafiati Mbeya wameyashughulikia wote? Kwa hiyo kilichopo ni kwamba katika baa ambazo watu wanakunywa pombe, watu wanapigana chupa, wanaumizana, katika madangulo watu wanaojiuza maeneo kadha wa kadha, kule airport watu wanakunywa pombe, wanakuwa wezi. Tumefika pahala tunaenda kugusa kanisa, kanisa, kanisa. Watu tuko tunataja Mungu, polisi wanatujia na mabomu kuja kutuzuia kutaja Mungu. Tumefika mahali tunagusa kanisa, tunagusa kanisa, tunagusa kanisa. Mi nasema wale polisi waliokuja na watu wote waliowatuma, nasema kama kinywa cha Mungu, ninao uhakika ya kwamba Mungu hatanyamaza. Ninao uhakika Mungu hatanyamaza. Wabunge mtanyamaza, mbunge wa Mbeya Tulia Ackson utanyamaza, utajizima data, utafanya hayo hauyaoni, utanyamaza, utanyamaza. Lakini naambia Mungu hatanyamaza. Ni swala la muda, ni swala la muda. Leo mmeshika mpini, sisi tumeshika makali, lakini swala la muda, ni swala la muda, ni swala la muda tu, ni swala la muda, ni swala la muda, ni swala la muda. Kwa sababu hii ni kufuru kubwa sana, kufuru kubwa sana kuwakuta watu wako wanaomba Mungu, hawajaiba, hawajamuumiza mtu, hawajamwibia mtu, wanaomba Mungu, unawajia na mabomu, wanaomba Mungu. Wanaovuta bangi haujawaendea, wanaokunywa pombe, wanaopigana chupa, wanaoibiana, Wanaozini, wanaotembea na waume za watu haujawaendea. Watu wako wanataja Mungu kanisani, haujathibitisha jinai yoyote katikati yao, unawaendea na mabomu ya machozi. Mimi nasema tu, nasema kwa sababu mimi nachojua Mungu kama Mungu, kuna wakati anaweza kaonekana kana kwamba anachelewa kujibu, ila anachojua uwezo anao, nguvu anazo, uwezo wa kushikisha adabu. Wote mnaojiona kana kwamba ninyi ni miungu, mnaweza kufanya lolote. Hata wananchi wakiongea mtasema tumesikiliza maoni yenu, lakini bado mtaendelea kufanya mnayotaka nyie. Naamini Mungu kuwashikisha adabu, uwezo huo anao, uwezo huo anao, uwezo huo anao. Na hali maadamu mmefika mahali pa kugusa kanisa la Mungu, yaani mnagusa watu ambao mmekuja mara nyingi, mmekagua pale kanisani kwa namna kadha wa kadha, mmeagiza au polisi wamekuja wamekagua kwa namna kadha wa kadha, lakini kwa kweli ile kauli aliyoongea yule mtu wa Mungu Godbless Lema initafakarisha sana, kwamba kilabu kikikutwa hakina usajili, hatua inayochukuliwa ni kutozwa fine na kuambiwa tafuta usajili. Lakini watu wa Mungu mnakuja kufunga kanisa, mnakuja kufunga kanisa, kanisa, kanisa. Mimi naambia labda Mungu awe amekufa. Kama Mungu anaishi ni swala la muda. Labda Mungu awe amekufa, ila kama Mungu anaishi ni swala la muda, ni swala la muda tu. Lakini mkono wake na nguvu zake za milele ziwezazo kushikisha adabu kila mtu zinaweza zikadhihirika, zinaweza zikadhihirika, kwa sababu mko watu kwenye hii Biblia, wako watu waliwahi kujiuza, kushindana na watu wa Mungu na kuwaona watu wa Mungu kana kwamba ni vikaragosi fulani. Serikali hii na haya mnayoyaacha wayafanye, mnaweza mkawa sio nyie, ila mnawaacha wayafanye wanaotaka kuyafanya. Sijua polisi walitumwa na nani, ila na uhakika jeshi la polisi walitumwa na mtu nani, mimi simjui, ila najua wao wanafanya amri kwa maagizo kutoka juu, kwa sababu mwisho yote madangulo Mbeya yapo, magenge ya wavuta bangi yapo. Lakini leo hii watu tunakaa kanisani, tunakaa kanisani kana kwamba ndo genge la wavuta bangi. Yaani tunakaa kanisani kwa hofu kana kwamba ndio genge la wavuta bangi. Hapo wavuta bangi wanavuta bangi kwa uhuru. Yaani tulipofika leo hii ni kwamba ukiwa una uwezo wa kusifia Mama Samia, kusifia mbunge Tulia Ackson, ukiwa una uwezo, hata kama wewe ni mvuta bangi, wewe ni malaya, ukisifia tu wewe unakuwa uko huru kufanya chochote. Lakini ukiwa unakosoa na kuongea makosa na kuchallenge na kusema watu wanaonewa, watu wanalia, basi wewe haijalishi uko kwenye kundi gani, utavamiwa kwa nguvu zote. Sasa niambie, Biblia ina ukweli kuliko nyie. Walikuweko watu walikuwa wanaitwa akina Ahabu, walikuweko akina Farao. Akina Ahabu walikamata akina Mikaya tia gerezani, lakini bado Mikaya alibaki kusema, ikiwa utakwea Ramoth Gileadi na ukarudi hai, Bwana akusema nami, Bwana akusema nami. Tumeongea kwa habari ya anguko la CCM, tumeongea kwa habari ya anguko la serikali dhalimu, na ni kweli mnaendelea kuwa na jeuri na mioyo migumu, lakini bado tutaendelea kutabiri ya kwamba ikiwa mtaendelea kusimama, basi Bwana kusema nasi, mtaanguka tu kwa sababu ya maovu mnayoendekeza ndani ya serikali yenu, asema Bwana majeshi. Muda untoshi na mazingira yangu yaniruhusu, lakini naongea ya kwamba kwa haya mnayotenda enyi CCM mtaanguka tu, asema Bwana majeshi.